Sangala. Cool Anto. Ishasonga.
Yoka inani mbea. Yani vasenge vangu vakwicha uko kungiendelese. Vecha nende esemina yefwe. Hapa kwangu ndo watakula. Najua bwanangu hawezi kataa. Tutawalisha kitu yote yenye itakuwa la bora wafurahie. Kwa sababu hata mimi nikiwa huko, nikienda Bungoma nakaanga kwa dada Amina, nikienda
Ai. Adoyo mke wangu. Nakutafuta kumbe huko nyuma.
mimi niko huku nyuma, niko tu nawaza vitu zangu.
Ai ai ai.
Unasemaje bwana wangu?
Salama mke wangu. Sasa nilikwambia niende maji ya kuoga na wewe umekaa kuja kukaa hapo unajikalisha unafanya nini?
Cool Anto. Kuna maneno mengine unanitafuta ama ni hiyo tu peke yake? Yaani mimi niamka asubuhi nikuendee maji na wewe bado huko kwa malazi unalala. Unanichukuanga aje? Wewe mkulanga machikosanga maboni kwa sababu kulango tie. Unadhani mimi sina feelings ama sisikiangi uzito?
Adoyo.
Kwani mimi ndo natumianga natumia damu ama natumia mafuta? Wewe ndo unatumia damu, mimi natumia mafuta ama natumia maji?
Adoyo.
How are you taking me?
Sio ni mke wangu.
Mimi ni mke wako sijakataa, lakini haimaanishi mke wako ndiye anakufanyia kila kazi.
Sasa
Unakataa kuoke, unataka hata nikuogeshe?
unataka nini tafuta mpango wa kando nje ya kuja aende aniletee maji?
Hakuna story ya mpango wa kando. You cannot take me like you a porridge cup. Yaani kikombe yenye imekunywa uji. Yaani mimi umeniona aje Anto? Ombo na ngotie. Unanichukuanga aje? Hebu sema leo, wewe mwenyewe unafaa utembee uende ulete maji kama wanaume wenzako.
Adoyo.
Sio kukujanga kunichukua na hata uwezi ninunulie kitu ya maana.
Mke wangu. Mwanzo na uko hivi. Hii tabia umetoa wapi?
Sio kwa hivi aje.
Hii tabia umetoa wapi?
Ina depend vile you are handling my feelings.
Hapana.
Uwezi tu amka na visirani ati niendee maji ya kuoga, onji ranga machiko kwayoka. Wewe unaniendeanga?
Sasa mimi ni mke wako ama mke wangu?
Ah, no please, tit for tat is a fair game.
What is the responsibility of a wife?
Responsible hizo ziko kwa Bible gani? Ziko kwa kitabu gani kwa Bible responsibility of a wife? Basi niambie leo nijue responsibility of a wife, lakini sikuwa najua.
Sasa umekuja
Hiyo ni kazi yako. Mtu akitaka kuoga unaenda maji yako, unatoa nguo zako, unaoga maji yako. Unataka kuoga maji ya mwingine? Esa kuchirema achia ni ndumu, yani akili yangu ni iko na ubongo gani hiyo? Iko na mafi ya ng'ombe ama iko na nini?
Haya Adoyo.
Siwezi fanya hivyo. Kwanza kaa ukijua niko na seminar. Watu wangu wa WBB wanakuja na wameamua vile tutakuwa tunakaa semina yetu, watakuwa wanalala hapa, wanakula hapa, wanakunywa hapa, wanaenda kwa choo hapa. Sasa tuelewane.
Semina gani?
Semina yetu yenye unajua ya chama yetu ya WBB.
Yaani
Si wanakuja Busia, sasa wakikuja Busia wanakuja kwangu kwa sababu mimi ndo niko huku. Nikienda Bungoma tunaenda kwa dada Amina. Tukienda kwa huko Kakamega tunaenda kwa mtu mwingine hivyo hivyo.
Busia mko wengi, hata kuna Amina, kuna Vani. Waweza enda kwa Vani ama ende kwa Amina?
Amina ni wa Bungoma, Vani ndio wa Busia na mimi. Sasa walichagua mimi kwa sababu last time walikuwa kwa Vani.
Wanakuja wangapi?
Wanakuja tu wengi tu, wewe utawaona. Sasa ni wewe kujiprepare kama ni magunia ya mchele, mahindi, maragwe, wageni wangu watakuwa wanakula hapa. Hiyo ndio information yenye niko nayo.
Sawa sawa. Lakini hiyo pesa hiyo chama sijaona hata hiyo pesa hiyo chama. Wewe unapatanga tu pesa.
Pesa ya chama na mattress yenye nilinunua na pesa gani? Ama hizo ebindu vindumira vitu yote yenye natumianga kama mwanamke kama pads. Wewe unanunulianga na nunuanga na pesa zangu. Pesa za chama.
Hiyo mattress shilingi 1000 ndio unasema.
Yes.
Mnapata pesa mingi karibu 100,000.
Hakuna, mimi nimekuambia wageni wanakuja, wewe jipange kama mume wangu kwa sababu wewe ndio wewe ndio kiongozi wa nyumba wa boma. Unafaa ulete vyakula.
Sasa nimechoka nataka kuoga. Wewe unaniambia mambo ya chakula sijui nini.
Wewe enda maji uoge, bora nimekuambia information.
Haya.
Hata ndio nimereceive call saa hii tu. Machi.
Ng'ombe yangu, hii ng'ombe yangu hii nalisha na inoni. Eh? Nalisha na inoni. Kwani hii ng'ombe iko na shida gani? Eh?
Obote bwana, mimi nimechoka bwana.
Eh, Mr. Anto, shida ni nini?
Nimechoka. Moto imepita vile bwana.
Wewe ukuji hivi kila siku, shida ni nini?
Ah. Bwana huko nyumbani bibi yangu bwana.
Kwani amefanya nini?
Aya ya ya. Bibi yangu bwana ananipea ameniweka majukumu bwana. Eh?
Ah, majukumu gani nieleze?
Sasa ni
Anto, kuja direct kwa point, wewe ni mwanaume.
bwana Obote mimi, Obote. Bwana mimi nimechoka bwana. Nimechoka. Mke bwana, mke analeta majukumu, anasema ati kuna semina sijui ati washirika wake sijui washirika watakuja kwangu. Ati watu wengi wa chama sijui watakuja kwangu, ati chakula watakula, ati chakula watalala. Eh? Na hii uchumi. Ai bwana, nisaidie bwana rafiki yangu.
Anto, mimi hakuna venye naweza kusaidia. Wewe ni mwanaume kwa hii kijiji, kwa wanaume wote wenye natambua, wewe ndio mwanaume peke yako. Sasa hiyo Wewe mwenyewe tu ende ujipange na bibi yako, mkae muelewane. Peke yake ndio naweza kuambia kama rafiki yangu.
Sasa mimi najua kitu nitafanya. Hata baadhi umenikumbusha, najua cha nitafanya. Mimi kwa akili sijawahi bwana, kwa akili wajai nidharau kwa hii kijiji. Mimi mwenyewe najua kitu nitafanya.
Wewe ni mwanaume.
Sawa?
Sawa.
Sawa sawa bro bwana.
Haya.
Sasa wanachama wenzangu, nawakaribisha sana, hapa ndio kwangu.
Yes.
Just feel free.
Thank you so much.
Thanks. Thanks.
Mwache visirani na stress huko mbali. Sasa hapa mkae tu salama, mumekaribishwa. Mzee wangu pia ako karibu kufika na chakula iko kwa wingi, mtakula, mtalala,
Ah.
Amen.
mtakunywa.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Adoyo, tumefurahia sana kwa
Amen.
Kabisa.
maana umetukaribisha kama watu unawajua, kama marafiki za hii
Kabisa.
Sawa.
chama yetu ya WBB itaendelea.
Inafaa kabisa.
Kabisa.
Ukweli itaendelea.
Na mzee, una neno leo?
Kabisa.
Lakini mimi nasema kwa sisi yote wanachama tunataka tutafuteko mwenye anaweza kutuombea maombi ile mzuri, ile yenye
Amen.
Chama isimame, si ndio mzee?
ndio tunataka.
Hiyo itakuwa sawa.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Haya. Feel at home.
At home.
Home.
Ukitaka kwenda choo unaenda.
Adoyo. Kuna hii pesa ya hii chama yetu hii. Imenisaidia na kuambia. Ili nunulia hapo vitu vingine kubwa hapo kwa nyumba.
Ile last time yenye tulimwagia.
Tumemwagaka last time hiyo.
Ninataka hivyo.
Ai, hiyo chama next tunaenda kwa Amina Bungoma.
Tunarudi Bungoma.
Hey, hii chama ni mzuri. Hey.
Bora watu wayaani wafuate zile masharti zetu.
Sharti ile tuliweka kwa Amina unakumbuka?
Hodi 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 hapa.
Karibu, ndo huyo, huyu ndo bwana yangu. Karibu, umekaribishwa.
Karibuni, karibuni.
Asante, asante.
Yes, karibu. Yes, yes.
Asante.
Ambiako wageni neno. Hawa ndio wageni wangu wa semina.
Oh, hao ndio ulikuwa unasema? Oh, karibuni sana wageni.
Wamefika mapema.
Asante.
Kwa majina mimi naitwa Cool Anto. Hapa ndo nyumbani.
Yes.
Huyu ndo mke wangu. Hata alikuwa ameniambia kwamba mtafika. So nimefurahia sana kuwaona.
Hata sisi tumefurahi kutukaribisha. Tunafurahia kabisa mzee.
Sawa sawa.
Tumefurahia kujua leo. Hata ni vizuri.
Nakujua kwako.
Unajua tunajuanga tu mwenzetu kwa chama yetu. Tujaiona mwenzake. Sasa tumefurahia sana kukuona.
Asante sana. Hata mzee kumbe pia mzee pia kwa chama.
Hey!
Oh.
Chairman wetu.
Huyu ndio chairman.
Hey.
Oh.
Na leo mimi nataka nikuombee upate kuokoka na upate kufanya nini?
Kujiunga kwa hii chama yetu pia sisi.
Ai, nafurahia mzee.
Unafurahia?
Na hata mzee amefanya vizuri akaleta point.
Asante.
Unajua penye natoka saa hizi? Natoka kwa kanisa.
Asante.
Nimetoka kwa kanisa, nilikuwa na mchungaji. Na mchungaji akaniambia kwamba hii familia yangu kuna laana ambayo inanifuata.
Shida kwa jina la Yesu.
So, akaniambia sielewi, ameniambia tu kuna laana ambayo ina room kwa hii boma letu Adoyo.
Laana gani bwana wangu tena?
So akaniambia kitu ambacho tutafanya ni kufunga na kuomba. Ya, kufunga kuanzia saa hii tunafaa tufunge na kuomba. Hata akaniambia kwamba nafaa nitafute hata watu wenye watanisaidia kwa maombi, wale watu wenye wako na imani. Sasa wageni wangu, nawashukuru sana.
Yes. Okay.
Pastor ameniambia kwamba tunafaa tufunge na kuomba kuanzia saa hizi.
Yes.
Hiyo laana so unaona hata Adoyo, unaona hata tukienda kutafuta kazi, mimi nikitafuta kazi kwa sipati.
Mume wangu. Kazi inakata, lakini najua kweli.
Unaona?
Lakini sasa nao wageni wangu nitawafanyaje bwanangu?
Lakini unajua huyu pastor wetu ni prophet, huyu ni nabii. Na kitu anasema inakuanga ukweli. Mzee.
Sasa hebu nipe akili hapo. Nitasaidia aje hao wanachama wangu?
Sasa ni vizuri hata unajua kila kitu kwa inafanyika na sababu yake. Adoyo. Kila kitu, everything happens for a reason. Mungu ndiye ameleta hawa wageni hapa ndio watusaidie kufunga na kuomba. Najua kila mtu ako na imani hapa vile tuko hivi. If kila mtu ako na imani tofauti, tafadhali nataka imani yenu tuiweke pamoja. Tuweke pamoja, tuanze kuomba na kufunga.
Tumekusikia mzee wa boma.
Yes.
Ya sasa ni wageni kwako na ndio tumefika.
Ndio.
Sisi wengine hata tumekuja chama.
Yes.
Tukujua kuna kufunga na kuomba na tukujua kuna mapepo kwa boma yako. Sasa hii tunafunga hadi lini?
Kwanza
Hii kufunga yenye unasema tufunge na kuomba hapa.
Pastor amesema hadi lini?
Pastor amesema hii kufunga na kuomba, tutafunga na kuomba mpaka ile siku ambayo hiyo laana ataona kwamba ataenda kwa ndoto aone ya kwamba hiyo laana imeondolewa katika hii familia yetu.
Mzee wa boma hata ametikimaliza miaka 2.
Sasa nitafanya nini? Hiyo ni ujumbe kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
Na tunakula. Kwanza mimi sijakula hata hivyo.
Fanyeni hivi kidogo. Mimi nasema tumeingia kwa mama na
mzee.
Tuombe kwanza ndio tuingie kwa neno lenye kusungumuza jambo lolote. Hata mimi mwenyewe ninataka tuombe, alafu tupatikane na chakula hiyo ikikuja yenyewe.
Ndio, hata ndio mzee anaelewa. Kumbe mzee anaelewa. Mzee ndio anaelewa.
Kama mimi nimetoka.
Mimi safari yenye tumetembea ni refu.
Niko.
Sisi wengine tumetoka safari ndefu. Na unasema sisi tufunge mpaka siku yenye pastor ataamua. Alafu wengine tumeacha familia nyumbani.
Iko hivyo, iko hivyo.
Mzee anajua, mzee anajua.
Mungu anasema fast na daily.
Mzee,
tulikuomba
na kufunga.
Mzee, mimi nimetravel kutoka Coast Mombasa hadi Western hapa. Sijakula kitu yoyote. Wakati nafika hapa na mnaanza kusema ni kufunga.
Barabara iko njia na chakula yoyote, kula ndio uingie kaka.
Sasa sisi mpaka hivyo vindu.
Alafu wacha ni kuna kitu hapa hivyo. Kuna chakula ya saa hii ndio tuanze kufast ama tunaanza tu kufast?
Tunaanza vile kabisa. Vile pastor ameniombea akasema ya kwamba unaanza kufunga. Hata mimi nishaanza tayari. Vile nimekanyaga tu hapa hivi nikaleta habari. Kufunga na kuomba imeshaanza.
Basi tufanye hivi, tupige magoti chini.
Kwa sababu
tupige magoti chini.
Na tuko naye kwa chama.
Yaani hivi ndio unaweza tukaribisha kwako shwari, eh?
Ndugu yangu. Huyo si mke wangu. Ni ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, eh?
Itabidi hivi, eh?
tufanye Tuko na Doyo kwa chama.
Yes.
Tukubali tu tumsaidie.
Ni mwenzetu. Tumetembea naye kila kona.
Ni ukweli laana iko kwa hii boma kwa sababu hata ukijaribu kuboma nyumba uweke matope inabomoka. Ukiweka nyasi side nyingine inang'oka. Ukipeleka watoto shuleni wengine wanafukuzwa shuleni.
Haya, piga magoti chini. Tuanze kukuombea.
Hii kweli inabidi
pigeni magoti chini.
Kumbe tunatembea na mwenzetu na anaumia na ongei.
Weke Mungu.
Yesu ni Bwana.
Yes. Adoyo, wacha wageni wako, wacha wahimize waanze kuomba.
Sisi tutafast mume wangu.
Lakini
wacha mimi niombee kwa nyumba. Sasa wageni, nyinyi mwanze kuomba na kufunga tafadhali. Mnisaidie. Hii familia yangu inafaa kukombolewa. Wacha mimi naombea ndani.
Tutabomoa.
Tafadhali Adoyo. Waongoze tafadhali.
Mapepo zitaisha kwa hii boma. Mapepo zita Njaa itanishia lini jamani kwa hii boma? Itaisha lini jamani njaa? Mi njaa tu kila saa nasikia tu njaa. Tangu nikuje hapa hata Doya nihurumii, nitaka tu nimuombee mapepo. Namna gani bwana?
Muombe yake wewe.
Tunaomba njaa.
Tumeomba Pastor hajaamua.
Ndio mpate njia ya kukula chakula. Msipofunga hakuna Mungu atateremka hapa chini akileta chakula.
Hata mngekuja kwangu.
Hata jana nilikuwa nataka niuze ng'ombe mkuje. Mbona mlisema tukuje kwa Doyo?
Adoyo ndio mkubwa.
Ni mkubwa lakini mimi nitarudije cost njaa?
Yaani vile tulikujanga kwangu hata niliwakaribisha tu vizuri lakini hizi vitu ni
Na sasa wewe ukisema hivyo itakuwaje?
Njaa inanikula hapa hivyo.
Baba wa mbinguni, kama wewe ndio tunakuabudu.
Sasa
Hakuna mwingine Baba.
Chama ni wewe.
Mungu wangu ndio Mwokozi.
Kelele.
Wewe ndio uliniponya kunipitisha kwa madombe, hata bangi nikawacha, sigara nikawacha. Mungu wangu, watoto wangu mkuja tuokoke. Mungu ni Mungu wa mema. Mungu kama wewe Baba wa mbinguni,
Baba wa mbinguni, wewe ndiye wa kutosha, kuna mwingine Baba.
Manu chairman urera.
Ninachukua watoto wako wote, ninakabili mkono wako.
Amen, amen.
Chairman.
Oh, Mungu wangu
Tosha.
Chairman.
Baba, ninalilia hao watoto wangu wapate kuokoka, wajua Yesu. Ah, Mungu ni wewe, hakuna mwingine Baba. Nasema ni asante kwa maana oh, Baba,
Ese sisemba. Sisemba hivyo sisemba kabisa mzee. Kama ngomne chairman
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Nanu chairman khandi wekhonya pastor.
wesi wasene mu bandu.
Baba wa mbinguni,
Chairman. Chairman.
Chairman, shida yako kubwa ni gani?
hakuna kama wewe.
Wesi wasene. Sunone siama kabisa kabisa kabisa.
Chairman we, wamekupeako chakula kizuri.
Hata tumekutoa uchama ni kwa chama yetu.
Baba wa mbinguni,
Ati unaimba namna gani?
Ngoja.
Chairman.
Ha.
Baba wa mbinguni,
Chairman, ngoja niulize swali.
Anaimba namna gani?
Adoyo.
Unapiga kelele kila saa kila saa.
Adoyo, ama ni usiku unapeanga chairman chakula?
Ni njaa inanipeleka hapa hivyo.
Sisi tukae njaa.
Hey.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Ha. Hey, hey.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Wewe ndiye mwenye uwezo,
Manu nitoke tu kwangu huko Bungoma hadi hapa Adoyo mwenzangu.
wewe ndiye
Adoyo mwenzangu.
Kama mimi nimechoma 6K
Aki tumetoka Kitale.
Wamepiga simu
kutoka Coast to
Hata ningekuwa
mpaka
Western.
kwangu ningekuwa sasa nimekula.
Alafu tunakuja tunapata this bullshit. Alafu chairman ndio mwenyewe
Baba wa mbinguni. Ah, furaha kwa
that is not fair.
Mnajua nini?
Mungu.
That is not fair.
Mnajua inakaa
chama
Chairman is not fair.
chairman wamepanga na bwana ya Doyo.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Chairman, sisi tutaki kelele.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
kanisa.
Mungu, wewe ndiye mwenye uwezo.
Chairman kako chini. Kako chini.
Maana unaona chairman yukuba mkutulana.
Kaa chini. Kwingine tukitembea na wewe.
Obona makulu kao ka left kan omanya unondakho mbukukulilekho sakata sa ekwinja sa khungilokho wichobona.
Khandi ndakhanga ochongule ebyakhulya.
Mimi nimeshinda. Mambo ya chairman, chairman analeta shida yote. Sasa mpaka nimechoka.
Wanajifanya hapa. Eh? Wanajifanya hapa.
Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni,
Wataenda. Eh.
Chairman
hakuna
Mimi siwezi, sasa
anakataa sisi.
kama wewe.
kuna uchumi.
Ah, mimi napenda Mungu.
Eh? Chama inakujaje kwa ati watu wote wanakuja kwangu? Eh?
Chairman kama ingekuwa kwa jana.
Nataka watu wafunge paka wenye vile watachoka waende. Kila mtu aende kwake.
Mimi njaa inauma tu mpaka hata nimeshindwa cha kufanya sasa.
Kila mtu aende kwake. Eh?
Heri hapa ningeenda kwa kanuni nilikula mpaka hata nikamwaga.
Kila mtu aende kwake. Eh?
Umekuja kwa Mungu, imbia Mungu, Mungu atakusaidia kila jambo lolote.
Hii.
Wacha kulilianga chakula.
Tawadanganya tu hivyo paka. Stupid.
Adoi. Kama hivi ndio njaa iko, mimi hapana kaa hapa. Nimetoka Kisii huko mbali namna gani, alafu mna mimi haka mimi njaa hapa siku mzima, tangu nikuje hapa mimi nimeenda.
Hata mimi siwezi toka Coast hadi hapa.
Sitaki tena hiyo maneno. Nimetoka huko kwote alafu mnaanza kuniweka kwa njaa, mkwende huko.
Siwezi choma 6,000 nitoke Mombasa hadi hapa alafu nikose chakula.
Hata mimi wacha nifuate hiyo rika, kumbe wewe unatudanganyanga tu, ati tunakuja kwako, kumbe wewe ni mkora.
Adoyo. Adoyo. Mimi sitakufa kwa ajili ya mapepo ya kwako, mapepo yenyu. Mimi zero wewe baki tu.
Tena mapepo yangu ndio gani hiyo?
Kama ndio njaa.
Kweli wanasiange wanachama wenzangu yenye mnanionyesha.
Acha mimi wacha niende mama.
Pambana na hali yako.
Kweli tu kweli.
Mwenzangu Adoyo, acha nirudi kwangu. Yaani hii maombi yako nataka kwa wengine, mimi hata sina kiuno. Mimi naenda kwangu.
Adoyo rafiki. Acha mimi niende kwetu Kitale. Wewe hizo mapepo zako sisi tumejaribu penye tumefikia. Endelea hapo na bwanako.
Hii ni maisha gani lakini? Yaani wenzangu wamekuja wameenda hivi njaa, wameenda kila mtu amekasirika. Sasa hata ni kama wanaona mimi ndio wa makosa na mimi sijakosea mahali.
Ai.
Hata mimi njaa inaniuma hawaoni hiyo.
Adoyo mke wangu. Na wageni wameenda wapi?
Wageni si wameenda?
Eh? Sasa wanaenda na pasta anasema wamesema sisi tunaweza fungua kwanza kukula.
Pastor amesema, oh, bwanangu wewe ni kama umekuwa na plani na pastor ama?
Eh? Plan pasta na plan gani?
Yaani unangojaje tu wageni wanaenda alafu unaniambia tu pastor amesema no praying and fasting imeisha.
Kwanza amenipigia simu sasa nilikuwa kwa nyumba, ametuma message. Akasema now you can resume eating.
Ah.
Wameenda wapi? Ah, ungeenda wako.
Wameenda, nakwambia wameenda, kila mtu ameenda kama amekasirika, mimi ndo lawama.
So ungeshika hata kuku hata makosa yangu. Ah.
Tena ningeshika kuku aje na ulisema ni fasting and praying.
Eh? Sasa imeisha sasa wanaenda time hapo. Sasa angegoja kidogo.
Bwanangu ni kama uko na ukora fulani. Na ukora itajulikana tu.
Sasa ukora gani? Ukora gani mke wangu? Hmm?
Huwezi ngoja wageni wangu wakaenda hivyo njaa wakinilaumu alafu unasema ati fasting and praying imeisha.
Wamesema basi amesema tunaweza sasa kukula sasa.
Ati tunaweza anza kukula. Yaani wewe ni pastor mgani huyo?
Sasa hujui pastor yetu nabii huyo?
Wewe ni kama uko na plan, Anto nakwambia uko na plan lakini ni sawa tutajuana, tutapatana tu.
Wewe nipige
Tutapatana pia wewe hata mandugu zako wakikuja hapa. Hiyo lazima nitafanya revenge.
Wewe nipikie chakula nikule.
Hakuna chakula yenye napika.
Eh?
Ukitaka utaenda ujipikie. Hata mimi pastor ameniambia nisipikie bwana chakula.
Eh? Yaani ndio anajua kula Anto ni nani? Bingwa. Eh? Bibi hawezi leta hapa, bibi analeta ati analeta watu hapa, ati watu ya chama wanakuja hapa ati oh, eh? Sasa kuna uchumi. Eh? Wafunge na kuomba. Kama wataki kuomba shauri yao. Stupid. Eh? Hii dunia kuna watu wajanja, kuna watu wakora. Na ni mimi.
Cool Anto. Isha Songa.